Nadhani mmelisikia swali la kisheria. Kwanza msingi uko hivi, kuna uwezekano wa mtu kuwa na miji miwili, ndivyo msingi ulivyokuwa. Na anakuwa na miji miwili si kwa maana ile ya Kiswahili, mimi kule nina mji wangu bwana. Maana Mswahili akisema mimi nina mji wangu kule, maana yake ana mke mwingine, ndio Kiswahili hicho. Lakini nakusudia mji hapa sio kwa maana ile ya Kiswahili, nakusudia kwamba huku anakaa lakini huondoka akakaa kule, ana jamaa, ana ndugu, ana nyumba yake, na si lazima awe anamiliki nyumba, yani ana kwake, ana kazi zake, kwa hiyo anakwenda kule na huku. Yani sheria imetambua kwamba inawezekana mtu akawa na miji miwili na ikawa akienda kule si msafiri na akiwa huku si msafiri. Sheria inakubali hilo. Mpaka hapo tuko sawa sawa? Lakini mtu kuwa mahala fulani ni asili yake, lakini hana chochote kule wala hakai na ameshahama, akaita ni mji wake, si kweli. Tuko pamoja? Hana jamaa, hakai kule, kwenda inatokea labda hata litokee tukio hasa la kumpeleka, lakini yeye si kwake tena. Yule kule haitwi ni mji wake, na akienda kule ni ugenini na atafanya kama msafiri. Ndio swali aliloliuliza jana, na hayo ndio majibu yake. Ikiwa umetimiza masharti ya sheria, ya kisheria ya mtu msafiri, kwa sababu kuna msafiri kisheria, eh? Sheria inamtambua kwamba huyu ni msafiri, amekwenda zile kilomita ambazo zilitajwa hapa na shekhe, amekwenda katika mji si wa kwake, na kule hatokaa, atakaa chini ya siku 10. Maanake ukienda hata kama ni ugenini, lakini utakaa siku 10 kwenda mbele, wewe sio msafiri kisheria pia. Naam, sio kufunga, tuna swala utaziswali kamili siku 10 kwenda mbele. Kwa hiyo nataka kusema hivi, kuna msheria katika, kuna nani? Kuna msafiri katika istilahi ya kisheria, lugha ya kisheria. Msafiri nani? Sheria inasema msafiri ni huyu. Tumeelewana mpaka hapo eh? Lakini swali lako liko kwamba tumeendelea sana, usafiri sasa hivi hauna tabu, unaweza ukaenda kwa ndege mara moja Dar es Salaam hapo, wala hauchoki. Sasa mimi nifupishe swala alafu nisifunge, inakuwaje? Wewe unataka kutuambia kwamba hukumu hii ilitolewa kwa sababu ya msafiri anachoka sana na safari ni ndefu. Umetupa sababu, pengine ni sababu ya kweli, lakini nani anasema ni sababu hiyo peke yake? Ulama wetu wote hawajasema hivyo kwamba kwa kuwa tumeendelea sasa, ukisafiri kwa kipando cha sasa hivi hukumu yako ni kwamba utakuwa sio msafiri kisheria. Hapana, wote wamesema wewe ni msafiri bado na utapaswa utekeleze. Tumeelewana mpaka hapo jamani? Na Sheikh Abdullahi Nasir, Mungu amrahamu, aliwahi kuzungumza wakati fulani na waanisha na hili swali. Ikiwa dunia leo hii wewe Muislamu utasema kwamba nguruwe ameharamishwa kwa sababu ana minyoo ambayo haifi kwa urahisi, hata pachemshwe vipi na ile minyoo haifi na inasababisha maradhi. Je, sayansi leo hii ikiweza kuua ile minyoo, nguruwe atakuwa halali? Kwa hiyo tunataka kusema tunaweza kudiriki baadhi ya hikma, lakini hatuwezi kusema ndio hikma pekee ilikuwa ni hiyo. Umeelewana eh? Mimi naweza kuambia msafiri akiingia transit, yuko Addis Ababa, sijui yuko Qatar, sijui wapi, muda hana, yuko mbio mbio, awahi awasafiri. Nani msafiri? Muda wake wa kuswali vile vile ni haraka haraka sana. Naweza nikakwambia hivyo. Naweza kukwambia anasafiri na basi, ule muda wa chakula na kuswali ni mdogo sana, ikiwa ni kasri anaswali mara moja. Pia naweza kukwambia hivyo, sio? Lakini hatutaki kwenda huko. Kwa hiyo wanasheria hawajasema kwamba ni ruhusa kwamba yule bwana afunge na aswali swala kamili kwa sababu ya vipando vya kisa. Hapana, sheria iko pale pale. Tena sisi tunaamini kwamba sio ruhusa, ni wajib asifunge, ni wajib afanye kasri.
Inabaki pale pale kwamba aliyokupeni Mungu.
Naam, ndio hivyo hivyo. Na lazima upokee Mungu alivyokupa kama unavyosema. Yaani wewe huwezi kusema mimi bwana subhi naweza kupiga mpaka raka 4. Ukipiga raka 4 huna swala wewe, na utahesabiwa kwamba ukuswali subhi. Nenda na ruksa ya Mungu tu. Kama umehama kabisa kule, ngoja basi, umehama kabisa, si mji wako wewe, unakwenda tu kama vile kutoa salamu na kurudi, sio eneo ambalo wewe unataraddad kule, ni umehama kabisa. Wewe nizungumzie mimi. Mimi Upareni natakiwa nifanye kasri na ninatakiwa nisifunge, na wala kwanza sikuhama kwa sababu sikuzaliwa huko, lakini ni asili yetu.
Sasa wewe umemzungumzia mtu mwingine huyo. Huyo kule pia mkwake huyo. So unasema Ramadhani hii kishaenda pengine mara tatu kwa mwezi, anakwenda mara kwa mara. Huyo kule mkwao pia ni kwake pia. Yaani ana makazi kule pia.
Anaweza kwenda alikuwa,
Naam, ana makazi. Tumesema hivi uwezekano wa kuwa mtu ana miji miwili inawezekana.
lakini hana mtu.
Mji hapa sio mke. Mji si mke.
Nauliza ndio maana nataka kujua, huenda hata mimi nitajibu.
Mji si mke. Ndio. Inshallah.
Nimeendesha.
Ndio. Nishakuelewa. Naam, jamaa, kama kuna swali lingine ndani ya darasa jamaa, kuna taban hali yake ni vizuri tuielezee, na hiyo ni muhimu sana, kwamba yeye alikuwa hapaswi kuswali kasri hapa. Yeye ni mtu ambaye anafanya kazi nje ya mji, lakini kwao ni hapa. Kwa hivyo kule yuko ana nyumba yake na mke, lakini kule ni kazi tu imempeleka, lakini huku ndio kwao na mji ni huku, kwa maana kwamba pakipatikana likizo chochote lazima arudi katika mji wake. Sio kama mnanielewa? Huyu ana miji miwili, huyu kule anaswali ana tamama na huku ni tamama. Tuko pamoja jamaa? Na pengine kazi ikiisha kule na ataondoka kabisa, kwa sababu kule yeye alikuwepo, kwa sababu ni mwajiriwa, lazima yuko kule. Swali lake ni kwamba alikuwa hajui hayo, sasa amejua. Kwanza hukumu ya kutokujua katika Uislamu huwa asiyejua amesamehewa. Lakini suala la kwamba je, atapaswa azirudie zote zile zilizopita, ni acheni hakikisho, kwa sababu mambo ya fatwa sio ya kuropoka. Ni masala ambayo marji amesemaje, mwanasheria wa Kiislamu amesemaje. Tukisema marji tunasema mwanasheria, muelewe hivyo, yani mwenye ala za kuweza kufahamu zaidi amesemaje. Wallahu a'lam.